Tuelekee kwingineko ambapo wenyeji wakiwemo wanafunzi wa shule ya msingi wa vijiji vya Kahutha na Ngamini katika kaunti ya Nyandarua wanahofia maisha yao kutokana na ubovu wa daraja wanalotumia kuvuka mto, baadhi wakitumia gogo tu. Mwanahabari Collins Ngaira ana taarifa hiyo kwa kina.
Kiwewe, kivuko cha kudhalilisha na kuhatarisha maisha ya wanafunzi walio na kiu ya kupata elimu. Wenyeji wa kijiji cha Kahuthia pamoja na wale wa Ngamini kaunti ya Nyandarua watarisha maisha yao wanapovuka mto huu kutoka kijiji kimoja kwenda cha pili.
Nimeshawahi kupita hapa kukiwa kumenyesha kidogo na nilitumbukia ndani ya mto. Baadaye sikuenda kazini siku hiyo.
Kulingana na wakazi wa eneo hili, kivuko hiki kimekuwa kikwazo na kizingiti katika ukuzaji wa uchumi eneo bunge lao, mazao yao yakiozea shambani na hata wanafunzi kuchelewa kufika shuleni. Hali hii inazidi kuzua tumbo joto kwa walimu na walezi.
Kuna wakati mwingine mazao yetu inapotelea kwa shamba kwa sababu hakuna ile njia ya kuweza kupitisha watu kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ile.
If the bridge is put, our pupils, our teachers will not have any problem.
Mwakilishi wa wadi ya Ndaragwa ya Kati David Maitai akiamshwa kutoka usingizini na masaibu ya wakazi anaowakilisha.
I will continue pushing for this bridge. I initially had pushed for it to be allocated some funds when there was some emergency. There is a bridge here which they were using.
Na kwa sasa wakazi wa Kahuthia na Ngamini wanachohitaji ni daraja na wala si ahadi za wanasiasa. Collins Ngaira, Runinga Citizen.